Hello, hello, mpendwa mtazamaji wa Manya Media. Kuna mambo mengine yanastua, mambo mengine yanatatanisha, mambo mengine hata hatujui tuanzie wapi, tumalizie wapi. Kuna nini hatuelewi. Elvis anasema ameenda hospitali na hajaweza kumpata Senior Dave kwa hospitali. Swali ni, Senior Dave ameenda wapi? Unataka kuniambia mgonjwa amepata nguvu akainuka akatoka na akapotea ndani ya hospitali? Ama Senior Dave amekuwa kidnapped? Ama imeendaendaje? Hapa mimi ningependa tuwekwe sawasawa vizuri ili tuweze kufahamu kama Senior Dave hayuko hospitalini ameenda wapi na imefanyika vipi? Manake huwezi ukaniambia mgonjwa anaweza akajihisi nafuu kutoka kwa hospitali halafu akainuka akatembea akapita pita hapo mpaka akatoka nje ya hospitali na akapotea. Kwani hii hospitali haina madaktari, haina wahudumu, haina watu wenye wangeona kweli kuna huyu mtu ameinuka na ametembea ameenda? Mtu hawezi akadiffuse hivyo tu akapotea, haiwezekani. Ama kama sivyo, kuna mchezo ambao ulikuwa unachezwa hapa chini chini, na kuna watu walikuwa wanafuatilia Elvis na wakajua ni wapi amepeleka akina Senior Dave, ni hospitali gani. Manake sasa hivi yale mambo ambayo tumekuwa nayo mingi mpaka we have been used to. Unaweza ukaona jambo fulani likifanyika, unaona ai, ni nini hii tena? Ni nini hii? So tunapoona kajambo kama haka, tunaona kama tunaumwa, tunashtuka. Ni nini tena kinafanyika? Kwani ni kuwa kidnapped? Senior Dave amekuwa kidnapped. Kumbuka ile siku yule nani alikuwa hospitali, magaidi walikuwa wanakuja mpaka wanamfuatilia. So huenda kuna uwezekano these goons walikuwa wanajua ni hospitali gani na wakawa wamefuatilia, maana kuna M ambayo tu hawa goons wanataka kabisa. These goons, M yao ya kwanza ni kumwangamiza Senior Dave kabisa, ili asije akaendelea na kesi ya kuandamana na Bravo na OCS. Manake hapa sasa hii kesi imeenda imelete watu wengi sana in this case. Na from the look of things, hata wale wenye wametajwa kwa hii kesi wanapoangalia vizuri wanaona hawana mwanya wa kutokea, hawana njia ya kuenda kupenya na kujifanya wao ni wazuri. That is the problem ambayo imefanya wamkalie Senior Dave mkali. That is the problem. Manake ingekuwa hawa watu hawajahusika katika kesi hii, haingekuwa eti Senior Dave bado anaendelea kupitisiwa katika mambo kama haya. Manake kama alimchukua hospitali where nearby mahali walikuwa, kuna uwezekano IPOA Manono, yule Manono wa IPOA alikuwa bado ameangalia, manake watu walikuja hapo, they gathered. Hey, ni nini kinaendelea? What's not happening? Ni nini? So huenda hata kama alirudi, aliuliza uliza wale wagonjwa walikuwa mahali fulani fulani wameenda hospitali gani, ama akatuma watu wake if Senior Dave ametolewa hospitali akachukuliwa. Sasa kuna uwezekano yule Manono mwenye IPOA yeye ndiye alifanya kitu kama hiyo. Manake yeye ndiye alikuwa near that area, hata angekuja aulizie watu, manake people gathered, wakawa wanaangalia what's happening, ni nini kimefanyika hapa, hao watu wamefanyika vipi? Kwa sababu watu wengi walikuwa washaangalia wakajua kuna kitu kimefanyika hapa, wanaweza wakajua ndio wale wagonjwa ambao wamekuwa rescued barabarani wamepelekwa hospitali fulani. So haikuwa eti ni siri sana. Hiyo ilikuwa ni siri kwa wale watu wenye wako mbali kama sisi.
Wenye tumeruka mpaka tukaenda abroad, watu wenye wako Norway, watu wenye wako Saudi Arabia, ndio ilikuwa ni siri. Lakini kwa wale watu ambao wako on the ground wanaweza wakajua ni wapi Senior Dave walipelekwa. Manake you will come and ask people were there, many of them watakuambia wale wagonjwa wamepelekwa mahali fulani fulani, basi. Na kama ni gaidi alikuwa anajifanya tu ni mzuri, naenda kuwaona, mimi ni jamaa yao. Haya, akafika huko akaangalia angalia, akaona hospitali inakaaje. Na kila kitu ambacho kinanifanya ninakuambia these people are targeting Senior Dave ni hiki. Ndoro amekuwa hospitali, Senior Dave amekuwa hospitali. Why go with Ndoro, with Senior Dave and leave Ndoro? Why? That is a clear indication that huyu ni mtu ambaye anajua chenye anafanya. Ama Senior Dave alirudiliwa na fahamu, manake hatujaconfirm ameenda wapi, hatujajua. Senior Dave maybe amerudiliwa na fahamu, akajipata hapo, akainuka akatoka, hakujua Ndoro yuko hapo. Manake kama ulisikiliza maneno ya Elvis vizuri, ilikuwa vigumu hata kwa Elvis kuelezea, manake wenyewe walikuwa wakipelekwa hospitali ni kama hawajitambui. Wanaulizia wewe ni nani? Hata Elvis mwenyewe hawamfahamu, hawamjui, wanamuuliza wewe ni nani? Na ni Elvis. So you never know. Yule Manono wa IPOA, ile chemical ambayo alikuwa nayo, ile sumu ambayo alikuwa nayo, ilikuwa ni sumu ya aina gani? Na for sure Elvis, make an effort. Kama ilipaki kachembechembe kidogo, kama kuna sambo kidogo ilipatikana, ipeanwe kwa maabara, ifanyiwe uchunguzi ili ijulikane ilikuwa ni sumu aina gani. Na hiyo inaweza ikasaidia sasa kwa matibabu zaidi. Manake ilikuwa ni chupa tu, hauwezi ukajua chenye alikuwa ameweka hapo ndani akakoroga ni nini, unless imefanyiwa utafiti ndani ya maabara ndio iweze kujulikana ile kitu chenye aliwapea ni kitu gani. Na ikijulikana ni kitu gani, sasa dawa itajulikana yenye watapewa. My dear people, mimi sometimes I try to think kama hii sasa ya kupotea kwa Senior Dave haonekani hospitali. You know, sometimes unapata mtu kama Elvis sasa hivi anapata an extra work, a lot of work. Anapata hata ile msongo wa mawazo, those stress zinakuwa ni nyingi. The same case venye Senior Dave walikuwa wakiwa katika ile purukusani ya kupeleka hapa, yule Manono wa IPOA akawakoroga akawakoroga hapa na pale. So they were at a position ya kutoelewa vizuri nini kinaendelea, maana wamekorogwa wao, kile kitu wenye wanataka ni msaada, lakini Manono amewakoroga, mara tuende rudi, fanya nini, mpaka haya yote yakaweza kutokea. My people, kama mimi ile kitu yenye nina msimamo wangu, kama kweli Senior Dave ametoroshwa kutoka hospitali, Manono ndiye anajua na Manono ndiye atakuwa amempeleka. Lakini Elvis, it is better uanze kwanza na watu wenye wako hapo kwa hospitali wahudumu, hata watu wenye, hata watchman. What kind of an hospital is that? What kind of an hospital is that? Kama mgonjwa anaweza akapotea kwa kitanda, hujui alitembea akaenda ama alikujiwa akapelekwa. So which means hata wagonjwa wanaweza wakakuja wakakaa hapo kitandani, sasa ametibiwa amepona, akaangalia angalia, akaona hamuko karibu, you don't even care, akainuka na akaenda, asiwalipe pesa. Kama kitu kama hiyo kinaweza kikafanyika in that hospital, which means mgonjwa anaweza akapona in the process, achafunguliwa, achalete pesa, akainuka na akatembea akaenda. Hospitali huwa watu wanakuwa careful. Yes, I know that. Unless mtuambie vizuri mlimpeleka hospitali gani basi. Maana mimi mniambie ati Senior Dave amepotea. Hey.
We,